Kidogo wanakwaya. Kwa hiyo naomba tu wanakwaya mnisamehe sana. Hebu mnipungie namna hii kama mmenisamehe. Haya, mnisamehe sana. Na nyinyi mlioko huko kama mmenisamehe kuvunja ratiba yenu mnipungie tu namna hii. Asante sana kwa kunisamehe. Baada ya kusema hayo, basi mama mkuu wa makamu mkuu wa chuo, naomba sasa uje utusalimie, na kama kuna jambo unataka kutuambia basi karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nianze na utambulisho. Naitwa Mwalimu Mtende Mathias. Ni makamu mkuu wa chuo cha Ualimu Bunda. Jambo la pili, nimshukuru Mwenyezi Mungu anayetujalia neema na baraka zake. Tupo hapa tunaimba, tunaabudu, tunapata fundisho, lakini ni kwa neema za Mwenyezi Mungu. Mungu akitenda visivyo, pengine hata ili kusanyiko linaweza lisiendelee. Lakini jambo la tatu, niwakaribisheni sana chuo cha Ualimu Bunda. Yawezekana ukaribisho umechelewa, lakini ile kuanza tu kuruhusu kuanza shughuli yenu ulikuwa ni ukaribisho tayari. Hiki kinachofanyika leo ni formalities tu, lakini ukaribisho ulianza tangu viongozi walipofika mahali hapa kwa ajili ya kuomba kibali cha kuendesha kongamano hili. Tulipotoa kibali ulikuwa tayari ni ukaribisho. Jambo la nne, niwapongeze vijana ambao wanashiriki kongamano hili. Hongereni sana. Mimi binafsi nilifarijika sana baada ya kusikia kutakuwa na kongamano la vijana. Ukiangalia hali iliyopo sasa hivi, kundi ambalo linanyemelewa na pepo ni kundi la vijana. Lakini hili pepo tunapambana nalo vipi? Ni kupitia vitu kama hivi. Ni mara chache sana kuwakuta vijana wamekusanyika kwa ajili ya neno la Mungu, ni mara chache. Na yawezekana matarajio ya kongamano hili kwa ni vijana wengi, lakini waliofika ni wachache. Tujiulize ni kwa nini. Ingekuwa ni tangazo kwamba kuna maonesho au kuna masuala ya mziki au yale ya kidunia tu, vijana wangefurika sana. Yawezekana hata ukumbi usingetosha, tungefanyia uwanjani. Lakini ikija neno la Mungu, vijana wengi wanajiengua. Ni washauri tu na kuwasihi, tumshikilie sana Mungu katika umri huu. Tumshikilie sana. Wapo ambao bado mko shuleni, kuna ambao mko vyuoni, na wengine mko makazini. Tunayaona yanayotendeka kwa vijana. Sisi hapa tuna wanachuo, lakini utashangaa kuna kipindi linaingia wimbi tu kwamba wanachuo wanadondoka. Ni mapepo yanawanyemelea. Unajiuliza ni kwa nini? Niwaombe sana ambao wameshiriki kongamano hili, mkawe chachu kwa wengine ambao hawakuhudhuria. Muwashawishi. Tusishawishiane tu kwa masuala ya kwenye mtandao, tushawishiane pia hata kwa neno la uzima wa milele. Linatuweka mahali pazuri. Lakini mwisho nisiwachukulie muda mrefu sana. Nishukuru tu kwamba hata chuo kina mwakilishi. Tunaye mwanachuo wetu aliyepita mahali hapa, Baraka Randa, naomba usimame. Huyu ni mwanachuo wetu alipita hapa, Amelala bwenini, kafagia, kadeki vyoo, kachimba visiki, kapasua kuni, katoroka. Lakini leo hii naona tunaye hapa, ni mwakilishi mzuri sana, kwamba hata wanachuo wetu tunawalea kwa masuala ya kitaaluma, lakini pia kwa masuala ya kiimani. Kwa hiyo imani hatuko nayo mbali. Ye mwenyewe ni shahidi mzuri kabisa. Wanachuo wetu wana uhuru wa kutosha kabisa wa kuabudu. Kwa hiyo niombe baraka. Najua mna group la wanachuo mliomaliza mwaka huo. Washawishi wenzako. Pengine kongamano lijalo litakakofanyikia ukutane na wenzako hata watano sita, mnakuwa na uwakilishi mzuri. Basi mimi nizidi tu kuwasihi kwamba tuendelee kutumia miundombinu ya chuo vizuri. Haya mazingira ni ya kwetu sote, wala sio ya mtu binafsi. Leo yako kwetu, kesho yako kwenu. Tukiyatumia kwa matumizi endelevu yatatusaidia. Yawezekana kongamano lingine mkaomba kufanyia hapa. Sisi hatufungi milango, tunafungua milango. Yawezekana zipo kasoro ndogo ndogo zilizojitokeza ni katika utendaji tu. Yaani tusichukulie hizo changamoto kama kikwazo cha kuwafanya nyie msirudi tena mahali hapa. Tunatamani sana mrudi tena, ni mahali salama na tuyatunze mazingira yetu. Basi naomba mbaki na amani ya Bwana. Asante sana.
Mama yetu makamu mkuu wa chuo, tunakushukuru sana kuja kutusalimia. Lakini tunakushukuru kwa kutupa baraka ambazo umetuasa hapa. Tutayaishi yale uliyotuambia na tutaendelea kuyatumia vizuri mazingira yetu ya chuo. Lakini tumefurahi kutupa habari njema za kijana wetu Baraka. Ulivyosema neno kutoroka nikashtuka kidogo, lakini nina imani kuna kipindi alitoroka kwa sababu tulimuita Mwanza kwenye kongamano. Na ni mpiga keyboard mzuri, kwa hiyo tulikuwa tukipata shida ya wapigaji tunamuita anakuja kutupigia. Kwa hiyo inawezekana hakutoroka kwa mabaya, alitoroka kwa haya. Lakini inawezekana hujui, wiki jana amepata jiko, kwa hiyo hajasema, basi inabidi akualike kwa ajili ya kupata mburiki. Mama, tunakushukuru sana. Asante sana. Basi wanakwaya muendelee, mnisamehe sana kwa kuwakatisha.